Ndugu waandishi, kwanza mimi nawashukuru sana kwa kuja kupata kujua kuhusu ziara ya Mheshimiwa Rais. Kwanza sisi watu wa Singida tuna furaha kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kuja kutembea kwenye mkoa wetu. Kumbuke kwamba toka ameingia madarakani, hii ni ziara yake ya kwanza kazi kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo watu wa Singida wana hamasa kubwa, wana furaha kubwa kumsubiria kiongozi wao wa nchi. Kwa kwetu sisi ni sherehe kumpokea Mheshimiwa Rais. Kwa Rais ataingia kesho, tutampokea pale eneo la Sagala mpakani na Manyara. Then tutakwenda pale shule ya msingi Mbele. Shule ya msingi Mbele ni shule mpya imejengwa. Rais mwaka huu ametupa fedha bilioni 9, tumejenga shule mpya 12, lakini na madarasa mengi tu kwenye maeneo mengi na nyumba za walimu na ofisi za walimu. Kwa mradi huo tutauzindua pale kwenye shule ya Imbele kama mradi wa mkoa. Lakini pia pale pale tutazindua, mwaka huu tumepewa fedha bilioni 3.8 kwa ajili ya upanuzi wa shule 5 za sekondari kidato cha 5, shule 6, ambapo shule moja iko Manyoni, Itigi, nyingine iko wilaya ya Singida na shule 3 ziko wilaya ya Iramba. Kwa pia nao tutapata nafasi kufungua shule hizo. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais atakwenda Itigi, ambako Itigi pale tunaweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais tumeanza ujenzi wa barabara ya lami kutoka Itigi kuelekea Mbeya. Mkoa wetu umepakana na mikoa mingi sana, na kwa kweli tunashukuru sana serikali, kwa maana kwenda Dodoma tuna barabara ya lami, kwenda Manyara tuna barabara ya lami, kwenda Tabora tuna barabara mbili, moja kutokea Manyoni kwenda Tabora na nyingine hii kubwa ambayo inapita wilaya zote kwenda Igunga. Lakini tulikuwa tumebakisha barabara yetu kubwa hiyo zaidi ya kilomita 400 na kuelekea Mbeya. Upande wa Mbeya wameshajenga zaidi ya kilomita 100 towards kuja kwetu, na sisi tumeanza kilomita 56 tukielekea kule. Mwisho wake tutafika mwisho, tutakuwa tumeunganisha mkoa wa Singida na mikoa yote ya Tanzania. Kwa tunamshukuru Rais atakuja kwenye mradi huo. Baada ya hapo tutakwenda Ikungi. Ikungi pale tuna mradi mkubwa, tumejenga vituo viwili vya polisi vya wilaya ambao imejenga wilaya ya Ikungi pamoja na wilaya ya Mkalama, ambao ni jambo kubwa. Na baada ya hapo jioni Mheshimiwa Rais atakutana na wazee wa mkoa wa Singida. Siku inayofuata tutakwenda wilaya ya Mkalama, tumejenga daraja kubwa kwa zaidi ya bilioni 11 ambalo anakwenda kulifungua. Tukitoka hapo tarudi, tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara hapa Singida mjini, eneo la Bombardier. Mkutano wetu ule una mambo makubwa mawili. Moja ni mkutano mkubwa wa hadhara wa Mheshimiwa Rais, lakini pia tutachukua nafasi hiyo kusherekea miaka 60 ya uanzishwaji wa mkoa wa Singida. Mkoa wa Singida ulianzishwa miaka 60 iliyopita na tume witness maendeleo makubwa. Kwa tumeona kama mkoa tusherekee jambo hilo, tulifurahie kwa sababu ni jambo kubwa kwa ajili ya mkoa wa Singida. Then siku inayofuata rais atakwenda Shelui, tuna mradi tumepata maji kutoka Ziwa Victoria, anakwenda kufungua mradi ule, lakini pia atapewa maelezo na uendelezaji wa umeme vijijini. Mheshimiwa Rais ametupa fedha bilioni 71, tunatekeleza miradi ya kupeleka umeme vijijini, vijiji 180. Vijiji 129 tumeshawasha umeme, lakini by December tutamaliza vile vilivyobaki. Na tunapofika mwaka kesho, sisi tuna vijiji 441. Kila kijiji cha mkoa wa Singida kitakuwa kimepata umeme. Mambo haya ni maendeleo makubwa sana. Na yote haya yamefanyika ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi ujio wa rais ni sherehe.
Na ndio maana utashangaa ndugu mwandishi, sisi leo tutakesha pale Sagala tukimsubiri. Unaweza ukaimagine watu wametoka kwa wingi wanakesha kufurahia ujio wa rais. Na tunamfurahia kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyafanya. Kwa miaka yake miwili amejenga zaidi ya shule za awali za sekondari 661 ambazo ni nyingi sana. Zimejengwa ndani ya miaka miwili. Hiyo ni kazi kubwa, hamna namna nyingine. Sisi ujio wake ni kumpa shukrani. Kila amejenga sekondari nyingi kwenye mkoa wetu pia. Amejenga hospitali 4 za wilaya. Amejenga vituo vya afya 22, zahanati 69. Haya ni maendeleo makubwa sana. Amejenga shule mpya ya wasichana kubwa kabisa ya zaidi bilioni 4. Kwa hiyo tuna sisi watu wa Singida tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa mradi mkubwa sana wa umwagiliaji bilioni 34 kwenye kata ya Msingi, ambao wananchi wengi watafaidika kwa sababu ni mashamba ya wananchi, lakini anaenda kufanya irrigation. Na naomba nikwambie ndani ya miaka miwili mitatu ijayo, Rais kwenye process tofauti anaenda kuanzisha miradi ya umwagiliaji hapa Singida, miradi 92. Kwa namna yote lazima tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya ya kimaendeleo kwenye mkoa wetu. Kwa sisi hii ndio ziara kubwa, na kwa kweli kwetu sisi ni ziara ya mafanikio ya kazi kubwa aliyofanya kwenye kila sekta ya hapa nchini, ya mkoani kwetu. Rais amefanya kazi kubwa sana. Watu wa Singida wanasema wana feel tuna deni na Rais Samia kwa sababu ya kazi kubwa aliyofanya kwa ajili ya mkoa wetu. Mwaka 2020-2021 budget ya mkoa wetu ilikuwa bilioni 124. Leo budget imefika bilioni 530. Unaweza ukaona ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo rais huyu anafanya kazi kubwa sana kwenye maendeleo ya watu. Na unaweza ukaona kazi kubwa anayofanya ni inayomhusu mtu mmoja mmoja. Nyie ni mashahidi. Unaposema wakati tumepata uhuru tuliambiwa tuna maadui wangapi? Watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Kwa miaka yote wamefanya, lakini kazi iliyofanyika kwenye kupambana kwenye tatizo la elimu, la afya na kuondoa umaskini, Rais Samia amelifanya kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sisi watu wa Singida tuna deni naye, tunadhani lazima tumpokee kwa heshima, tumshangilie, tumlaki kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya mkoa wa Singida. Kwa sisi watu wa Singida tuna furaha kubwa tu, na tumeahidi kwake na tutamwahidi mbele yake. Sisi tunaamini tuna deni, na deni hili tutalilipa kwa installment mbili. Tutalilipa mwaka kesho na tutamalizia installment ya pili mwaka 2025. Leo vijana wameanza kufanya maandamano kwa furaha, bodaboda wamefanya maandamano leo. Yote ni kujaribu kuonyesha kwamba they are excited ujio wa rais kesho. Na ndio maana sio jambo rahisi watu kwenda kulala nje pale kushangilia. Huwezi kuamini wananchi wenyewe wametoa zaidi ya ng'ombe 12 zichinjwe pale, watu wakisubiri ujio wa rais. Kwa kwao ni sherehe. Kuna watu huko vijijini wanasema wanasubiri tu wao waje kwenye mkutano huu wa rais hapo Bombardier. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wa Singida wanampenda Rais Samia, kwa wako tayari kwa mapokezi yake.
Wito wako kwa wananchi katika hizi siku 3 ambazo Mheshimiwa Rais atakuwepo hapa mkoani Singida.
Wito wangu kwa wananchi ni mmoja tu, kwamba waje kwa wingi, tumlaki, tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya. Yeye na chama chake kinafanya kazi kubwa sana kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo lazima na sisi tuoneshe heshima hiyo na kushukuru. Shukrani ni kutoka kwa wingi. Kwa naomba wananchi wa Singida watoke kwa wingi, sababu tutakuwa na mikutano ya hadhara. Tutafanya huo wa kwanza kumpokea kesho. Tutakuwa na mkutano wa hadhara Itigi, tutakuwa na mkutano wa hadhara pale Puma eneo la Ikungi, na tutakuwa na mkutano wa hadhara mkubwa hapa Bombardier, tutakuwa na mkutano mkubwa pale daraja la Msingi, lakini tutamalizia kwa kumwaga kwa heshima kubwa pale Shelui. Na Shelui pia watu watalala pale, watakesha ili tumwage kwa heshima.